Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Watu wenye mahitaji maalum wilayani Mbogwe mkoani Geita wameaswa kutokuwa na tabia ya kujinyanyapaa bali wajione sawa na wanadamu wengine. Wito huo umetolewa na Afisa Ustawi wa Jamii wilaya Mbogwe Bi. Mercy Joseph wakati wa hafla ya chakula cha pamoja na watu wenye mahitaji maalum kilichoandaliwa na Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga.
Mimi nipende kumpongeza Mheshimiwa Mbunge bila unafiki kabisa, kwamba labda kwa sababu nimekuja hapa niweze tu kumsifia, lakini kiukweli mimi nampongeza sana. Sisi especially kama watu wa kitengo cha ustawi wa jamii tusingeweza kukutana na nyie kwa wingi wenu hivi kwa pamoja. Tunaelewa changamoto, lakini hii imefanyika sasa kwa miaka miwili kupitia Mheshimiwa Mbunge. Mimi niwatoe hofu na pia niendelee kuwajenga kwa umoja wetu kwamba sisi tusijinyanyapae. Tumeona huku meza kuu mpaka hapa kiongozi ambaye ni mwanasheria wetu hapa anakwambia amefika Marekani, ameungana, alikuwa ni kiongozi wa kidunia kabisa. Hata sisi tunaweza, lakini kwa sababu tunajinyanyapaa sisi wenyewe. Tusijinyanyapae, na serikali inatumia nguvu kubwa kutuwezesha kuhakikisha kwamba sisi tunajikubali na tunaweza kufanya maendeleo yetu na kuweza kuendelea zaidi kama mtu mwingine asiyekuwa na ulemavu wa namna yoyote.
Kwa upande wao, watu wenye mahitaji maalum wamewasilisha changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo kwenye jamii inayowazunguka.
Serikali ikajitahidi kuona asilimia fulani, kiwango fulani cha kutusaidia sisi walemavu. Ikiwezekana hata baada ya mwezi tunakuwa na haki ya kupokea ka asilimia kidogo.
Kwenye masika huwa tunahangaika sana na matope. Cha msingi nilikuwa naomba tufanye kikundi, hata bajaji mtupatie, tulikuwa tunarejesha taratibu.
Tupate mikopo, japokuwa wengine wanaogopa kwamba kujiunga inaweza ikasababisha na wengine kwamba eti wamekula hela.
Akizungumza na makundi hayo, mbunge wa Jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga ameiasa jamii kuwa na upendo na kuacha dhana ya kuwabagua watu wenye mahitaji maalum kwa kuwa kila mtu anaweza kuwa mlemavu mtarajiwa.
Ninawapenda sana na niwaombe tupendaneni sana wana Mbogwe, tushirikianeni kwa kila jambo. Mimi mwenyewe ninayeongea hapa ni mlemavu mtarajiwa. Ukimwona mtu anamcheka mlemavu, huyo hatoshi, kwa sababu wapo watu waliozaliwa wakiwa wazima, lakini baadaye wakapata nini? Ulemavu. Kwa hiyo ulemavu ni jambo la kawaida sana, na nitumie fursa hii ndugu zangu kuwaomba walemavu wote ambao hawajaja hapa mkawasalimie huko nyumbani, waambieni mnasalimiwa na Nicodemus Henry Maganga. Na mimi napenda niseme kweli, mimi ni sauti yenu, na nimeamua kuwaleta viongozi hawa wa kitaifa. Sio kwamba nimewaleta kuja tu waje kutembea Mbogwe. Ninapokuwa nazungumza kule bungeni, wafahamu kwamba Mbogwe tuna watu wengi wenye ulemavu. Serikali kuu huwa kuna bajeti ambazo tunazipanga ili zije kwenu watu wenye ulemavu, na nimekuwa nikilalamika nikilia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, leo kwa vile na mwanasheria mkuu wa walemavu yuko hapa, nina imani nikirudi bungeni mwezi wa 9 tutaenda kuelewana vizuri ili kusudi waweze kutuongezea bajeti kwenye wilaya hii ya Mbogwe ili mikopo iwe inatuenea.